Na bahati mbaya sana katika kumdhalilisha Mtume, wayaquluna huwa udhun, wanasema yeye Mtume eti ni sikio. Kijisikio sio sifa nzuri sana. Yeye kazi yake kusikia sikia tu alafu basi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema qul udhunun khairin minkum khairin lakum, kama yeye ni sikio ambalo mnalidharau, basi ni khairin lakum, hilo ni bora kwenu. Huyo mnayesema ni sikio, yeye yu'minu billahi wa yu'minu lilmu'minin, yeye anamwamini Mwenyezi Mungu jalla jalal, na vile vile anawaamini na kuwasikiliza wale waumini wengine wenye kuamini. Lakini kubwa zaidi, wa rahmatan lilladhina amanu, huyo huyo mnasema sikio, yeye ni rahmatan lilladhina amanu, ni rehma kwa wale ambao wenye kuamini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahmatan lilalamin hapa, lakini nimesema ni rahmatan lilladhina amanu, ndo wao alladhina amanu ndo rahmatan lilalamin, lakini alalamina ni pana zaidi, kwa sababu alalamina inakusanya kwamba mtume ni rehma kwa vyote viliomo mbinguni na ardhini. Rahmatan lilalamin, mtume yeye ni rehma kwa viumbe wote. Tumeelewana jamani? Na imethibiti katika maisha ya mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ni mtume, ni rehma. Miti ilikuwa inamheshimu, majabali yalikuwa yanamheshimu, lakini wanyama walikuwa wanamheshimu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika visa vilivyopokewa kuonyesha kwamba wanyama wanajua kwamba huyu ni rehma. Tumeelewana eh? Ni ile siku ambayo kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ba'du ashabihi ila baadhi hajati. Mtume siku moja alitoka na baadhi ya masahaba zake katika haja zake, katika safari zake. Falamma kanu fi tariq, walipokuwa njiani siku moja, siku hiyo, faraau naqatan, wakamuona ngamia, taati sarian, anakuja mbio sana, tatajihi ila nabii sallallahu alaihi wasallam, anakuja mbio kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, mutawahisha, akiwa yule mnyama amekasirika kweli, anakuja anafoka. Masahaba wakaingia hofu, ya Rasulullah, hadhihi naqatu tati mutawahisha, anakuja huyu ngamia amekasirika. Fabtaidi minha ya Rasulullah, basi jikinge naye, kaa mbali naye ya Rasulullah. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dauha, mwacheni ngamia aje, fa innaha lan tadhuruni, huyu hawezi kunidhuru mimi. Kwa nini? Yeye ni rahmatan lilalamin. Mnakumbuka ni kisa ambacho kina mafundisho makubwa ndani yake. Basi fawaqafa naqatu amama nabii sallallahu alaihi wasallam, yule ngamia akasimama mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huko kundi kubwa la watu linamfuata, mkamate huyo, mkamate huyo, mkamate huyo, lakini yeye kakimbilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena semekana ngamia kajua kwamba huku kuna mtume anakuja njia hii, mimi ndo nikimbilie ukoko. Tumeelewana eh? Basi ngamia yule baada ya kuwa amerelax, amepumzika, fawadaa shafataihi fi udhuni nabii sallallahu alaihi wasallam, akaweka midomo yake miwili kwenye sikio la mtume. Ngamia yule fabata atuhariku shafataihi, akaanza kuchezesha midomo yake, tukalimu nabii sallallahu alaihi wasallam, anamsemesha mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana jamani? Na mtume yuhariku rasahu, anatikisa kichwa chake, kwa maana anafahamu kilichotupeleka huko nini jamani? Rahmatan lillazina amanu, yeye ni rehma kwa wale walioamini, lakini vile vile huyu ni rahmatan lilalamin. Basi ngamia akaleta ujumbe wake kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, anatikisa kichwa. Ngamia akamaliza, akakaa pembeni. Watu wameshangaa, anaqa aljamalu yukallimu linsan, niti ngamia anamsemesha mwanadamu jamani? Na wameshuhudia kwamba anamsemesha, midomo yake ya ngamia unaijua ilivyo ile, pa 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 pa, na mtume anatikisa kichwa barabara, naam naam naam. Alipomaliza mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza wale kaumu ya Waislamu, hasa zaidi wale waliokuwa wanamfukuza yule ngamia, ya maashara almuslimin naqatu man hadhihi, enyi watu nyinyi, huyu ngamia wa nani? Faqala rajulun, kijana mmoja akasema, hadhihi naqati, huyu mimi ni ngamia wangu. Mtume hakumpa nafasi pale pale, akamwambia ittaqillaha ya fulan fi hadhihi naqa, muogope Mwenyezi Mungu wewe kwa ngamia huyu. Jamaa anatetemeka, we ngamia kaja kumshtaki kwa mtume bwana, maana kaja kumshtaki kwa mtume. Malalamiko gani yaliyoletwa ngamia? Anasema mtume kwamba fahadhihi naqatu tashtaki ilayya, huyu ngamia ananilalamikia mimi, annaka tut'ibuha kathira wala tut'imuha illa qalila, huyu wewe unamtumikisha sana lakini humlishi ila kidogo. Huyo ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahmatan lilalamin, rahmatan lilladhina amanu. Yule bwana jasho linamtoka, akamwambia nimesikia Rasulullah. Basi Mtume anamwambia muogope Mwenyezi Mungu, kaja kulalamika huyu. Lakini tunapozungumza kisa hiki tunakumbushana jamani, tukenda tunaona jinsi ambavyo magari ya ng'ombe, magombe wanapotuka mizigo, magari ya punda, mapunda wanapotuka mizigo, hawawezi kusema, wanaumia. Iko wapi rehema kwa wanyama? Tumeelewana jamani? Kwa hivyo tuweni na huruma na wanyama. Napita barabarani siku moja, nakwambia ule mzigo basi, punda yule kanyanyuka, punda yuko juu anapiga miguu, mzigo umemnyanyua ule. Tumeelewana? Watu wakaushusha. Walipomshusha akakaa kitako punda, akasema sasa mimi sinyanyuki tena. Vijana wale marasta mabangi bangi, piga magongo, piga magongo, anasema hata mimi hapa leo sinyanyuki. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo hawa ni viumbe ambao wanaumia, wanapata tabu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni rahmatan lilladhina amanu minkum, yeye ni rehma kwa walioamini, walioje kumwamini Mwenyezi Mungu miongoni mwenu. Huyu ni rehma kwao. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rehma. Watu wengi wamepata nafuu kwake yeye. Tumewahi kitaja kisa cha yule bedui ambaye baadaye akaja akaslimu. Bedui katoka majangwani kaja zake mjini Maka na ngamia wake ili aje kuuza. Alipokuja kaingia soko la Maka, Abu Jahal akamtia mjini, hebu huyo ngamia bei gani? Ah, huyu kadhaa kadhaa. Ambia basi mimi nachukua huyu, basi kwa heri. Abu Jahal mtu wa mjini pale Maka, ndo katika wale alwatani. Jamaa huyo Abu Jahal anaoka, huyu bwana nipe pesa zangu wewe. Ambia na pesa hapa, toka hapa. Abu Jahal kaondoka. Tumeelewana jamani? Tunatoa visa hivi vinavyokwenda na munasaba na aya zetu. Kwa hivyo yule bwana akawa anapiga makelele, alaisa fihi ahad yansuruni min hadha rajul, hakuna hata mmoja wenu jamani, miongoni mwenu mmoja nusuru na huyu mtu ananidhulumu, na nyinyi mnaangalia tu. Sasa kuna watu wakaambia, sikiliza wewe, idhhabu ila dhalika rajul, nenda kwa yule. Huyo ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, rahmatan lilladhina amanu. Lakini huyu alikuwa hapa bedui, bado ni bedui, hajaslimu. Tumeelewana jamani? Lakini hawa waliomwambia aende kwa mtume walikuwa wanataka waende wakaone mechi kati ya Abu Jahal na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi yule bwana akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana, nimeambiwa nije kwako. Naam, niambie shida yako. Hamjui kama mtume maskini. Kuna mtu hapa nimekuja na ngamia kamchukua, nimeambiwa anaitwa Abu Jahal, nimeona kaelekea njia hii huku, kakataa kunipa pesa zangu. Rahmatan lilladhina amanu, mtume huyu rehema kwa walioamini. Akanyanyuka anakwenda kwa Abu Jahal nyumbani kwake. Tumeelewana eh? Watu wanafuata wakaone shangwe, wakashuhudie mechi, kwa sababu wanajua jinsi ambapo Abu Jahal ni katika wale lazina Yuudhuna nabiyya, yuudhuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katika watu wanaomuudhi mtume, katika watu waliokuwa wampendi mtume, katika watu waliokuwa wanamuombea mabaya mtume kila wakati ni Abu Jahal. Tumefahamiana eh? Basi walipofika kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, fadaqa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam albaba, mtume akagonga mlango. Abu Jahal anauliza, man fil babi, nani yuko mlangoni? Nani anagonga mlango? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana ya Aba Jahal, mimi. Akajua huyu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi yule akajikurupusha kurupusha ndani kufungua mlango. Mtume anampa amri Abu Jahal, a'ti haqqahu hadha, mpe haki yake huyu sasa hivi. Da, Abu Jahal kwa msangao wingi kaingia ndani, anakwenda anatoa pesa, anampa yule bwana bedu yule kutoka majangwani. Bedu anaondoka, anamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Na mtume kageuza narudi. Wale waliotegemea kwamba pangekuwa na mechi, mechi haikuwepo. Tumeelewana eh? Abu Jahal amekuwa mnyonge, amekuwa dhalili, amekuwa dhaifu mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi watu wakamuuliza, ya Aba Jahal, hadha ma raainahu alyawm ma raainaha min qablik, hili tuloliona leo wewe kwamba Muhammad kagonga na kwambia mpe pesa ukampa, ma raainaha min qabli, hatujawahi kuliona hili hata siku moja. Abu Jahal wale wanamsangaa na yeye anawasangaa wao. Anasema, atadiruna madha hasala, mnajua kilichotokea? Hasi hatujui. Akasema kwanza, hadha nabiyul haq, huyu Muhammad ni mtume wa kweli bwana. Wakamwambia, wewe Abu Jahal, kwani wewe ndo kwanza unajua leo? Huyu sisi tunajua kwamba ni kweli ni mtume wa kweli, lakini hatumfuati tu, na ndio maana wewe mfuati. Akasema, lamma fatahtu albaba, pale nilipofungua mlango, basi ma raaitu Muhammadan, sikumuona mimi Muhammad, bal raaitu raasa, nimeliona bichwa la fahal, raasa alfahali, bichwa la ngamia dume, maftuha famahu, ameweka wazi bichwa lake lile, midomo yake ndio alikuwa anambia utampa humpi. Kwa hivyo kafungua yeye, alichoona pale ni bichwa tena la ngamia dume, sio ngamia mwanamke. Anasema kwa nini simpe? Ndio maana akarudi pesi pesi kuja kumpa. Kwa hivyo huyo ndio rahmatan lillazina amanu minkum, huyu ni rehema kwa wale walioamini miongoni mwenu. Wallazina yudhuna rasulallah, na wale ambao wanamuudhi mtume wa Mwenyezi Mungu, wanaomuudhi mtume wa Mwenyezi Mungu, akina Abu Lahabi, akina Abu Jahali, akina Ikrima, baadaye akaja akasilimu. Lakini wale waliokufa wakiwa makafiri, akina Utba bin Rabia, Shaiba bin Rabia na wengineo, basi wale waliokuwa wanamuudhi mtume sallallahu alaihi wasallam, basi lahum adhabun alim, hawa watapata adhabu yenye kuumiza, adhabu kali kweli kweli. Na unapowahoji, kwa sababu mara nyingine ukiwaambia nyinyi mnaidai Waislamu, nyinyi si Waislamu, basi wanaapa kwa Mwenyezi Mungu, wallahi sisi Waislamu wa kweli. Lakini sasa watamdanganya mwanadamu. Mwenyezi Mungu ambaye ndio alioumba anajua kwamba hawa ni wanafiki. Kwa hivyo hapa anatuambia kwamba watu hao wanamuudhi mtume, mara nyingine wanaidai wamesilimu, basi yahlifuna billahi lakum, wanaapa kwa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, liyardhukum, ili wapate kukuridhisheni. Yahlifuna lakum billahi, wanakuapieni kwa Mwenyezi Mungu kwamba wao eti wamesilimu, wao ni Waislamu, lakini lengo ni nini? Liyardhukum, ili wakuridhisheni. Liyardhukum, ili nyinyi mpate kuridhika kwamba hawa kweli ni Waislamu. Lakini wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurdhuhu in kanu mu'minin, lakini Mwenyezi Mungu na mtume wake ahaqqu, wao ndiyo wenye haki zaidi, an yurdhuhu, waweze kuridhiwa, sio wenyewe wanadamu wanakuwapieni nyinyi, kumbe wanamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenye haki ya kuridhishwa ni Mwenyezi Mungu na mtume wake, sio nyinyi wanadamu. Ndio tafsiri aya yetu hii. Kwa hivyo wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu, Mwenyezi Mungu na mtume wake wao ndio wenye haki zaidi ya kuridhiwa, in kanu mu'minin, iwapo kweli hawa ni waumini wenye kuamini kikweli kweli. Je, tupo? Alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu fa anna lahu nara jahannama khalidan fiha dhalika alkhizyu alazim. Mwenyezi Mungu ameleta maelezo lakini ala surati listifham, kwa njia ya swali. Alam ya'lamu, kwani hawajui hawa? Alam ya'lamu, kwani hawajui, annahu, kwamba man yuhadidillaha wa rasula, yoyote yule ambaye anashindana na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wewe ukashindana na Mwenyezi Mungu kama ambavyo Firaun alishindana na Mwenyezi Mungu akasema ana rabbukumul a'la, si ndio? Mimi ndio mola wenu mkubwa, kama kuna Mungu basi huyo ni junior, mimi ndio senior. Ana rabbukumul a'la. Kwa hivyo hawa ndio watu ambao wanashindana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akina Qarun wanaona kile walichokuwa nacho wamepata kutokana na uwezo wao. Alitoka fakharaja ala qaumihi min zinati, ametoka siku hiyo katika kaumu yake wale kwa watu wake, akiwa katika mapambo yake anang'ara madhahabu na manini, mapete na manini, anang'ara kweli kweli. Anajisifu kwa wenzake, anasema hadha min hadha laqad utitu ala ilmin indi, hii yote ndiyo kwa nayo nimepewa mimi kutokana na elimu yangu niliyokuwa nayo. Kwa hivyo wanamsahau kwamba yuko Mwenyezi Mungu. Ukishindana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue wewe ni wa motoni moja kwa moja, au utubie kabla ya umauti. Na Mwenyezi Mungu ni Ghafurun Halimun Jawadun Karim. Kwa hivyo alam ya'lamu, hawajui hawa, annahu man yuhadidillaha wa rasulahu, kwamba wale wanaoshindana na Mwenyezi Mungu na mtume wake, fa anna lahu nar jahannama, kwamba huyo au hao watapata moto jahannam, khalidan fiha, na wakae humo daima milele. Wapo watu waliojaribu kushindana na Mwenyezi Mungu, lakini pia wapo watu waliojaribu kushindana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe si binadamu tu kama sisi, lakini wanakuja kuta kwamba huyu ni mwanadamu lakini ana vitu vya ziada. Tumeelewana eh? Na ukitaka ujue kwamba si mwanadamu wa kawaida Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile safari ya Isra na Miraj, tumeelewana jamani? Walipotoka zake Maka, walipotoka zao Maka, yeye na Jibril na Mikail, Mtume kapanda Burak, wao wale Jibril kulia, Mikail kushoto, wanamweskoti mpaka Baitul Maqdis. Pale Mtume akakuta kakusanyiwa mitume wote waliopita kabla yake, akawasalisha. Kisa kirefu, wakaelekea zao mbinguni, yeye na Jibril alayhi salam. Kila mbingu anafika anauliza Jibril, huyo karuhusiwa kuja huko? Anaambia naam. Wakienda zao mpaka walipofika, pakafika pahala hapo na mahalu shahid. Jibril kasema, mimi mwisho wangu hapa, walau taqaddamtu, kama nitatanguliza mimi hatua moja tu, basi la haraktu, mimi nitaungua, nitaangamia. Tumeelewana jamani? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akapita pahala hapo, ndo akaenda zake mpaka huko kwenye huo mkunazo wa miadi Sidratul Muntaha, akasemeshwa na Mwenyezi Mungu wake Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo kuonyesha kwamba huyu si wa kushindana naye Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naona aliporudi Makureshi walipotaka kujua habari za pale, akawaambia kwamba nimetoka mbinguni, nimepewa A B C D. Wale wakapiga vikorombo, wakapiga makelele, wakakusanyika. Unasemaje Muhammad? Usiku wa leo nimetoka Maka mpaka Baitul Maqdis, nimeenda mbinguni, Hii wakaambia leo kali leo. Watu wanapiga miguu chini pa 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 pa, yuudhuna nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana jamani? Wakaambia, hebu wewe Muhammad, sisi tushakwenda sana shabu wetu, tunajua hujenda, tunakuona Maka siku zote hapa, na leo ulikuwepo msikitini pale mpaka muda wote, umeenda saa ngapi? Akamwambia nimekwenda. Hebu sif lana Masjid al-Aqsa, hebu tusifie ule msikiti wa Aqsa, msikiti ule Bethlehem kule ukoje? Hawa ndio wale ambao yuhadidillaha wa rasula, wanashindana na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tumeelewana jamani? Wanataka kushindana na mtume. Basi pale pale mtume alipoletwa, alipokaa pale, akaletewa ile picha, kwa sababu kwenda kenda, lakini hakukagua, hakuzunguka, yeye kenda kwa mission maalum. Tumeelewana eh? Lakini pale sasa ndo analetewa picha kamili. Kwa mbele kuna geti, unaingia hivi, hapa pana nguzo, hapa pana hivi, pana dirisha liko upande huu, liko lina rangi hii. Wale waliokwenda wanaambia sadakta, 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 umesema kweli. Wale ambao Waislamu wanapajua wanataka kushindana na Mwenyezi Mungu na mtume wake, hao ndio ambao yuhadidillaha wa rasula, wanajaribu kushindana na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo matokeo yake wakashindwa. Tumefahamiana? Wakashindwa. Wengi hawakuwa na la kusema, kwa sababu mtume kausifu ule msikiti kama ulivyo, ikabidi wakubali kwamba kweli kenda. Kwa hivyo huwezi ukashindana na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana haya inasema alam ya'lamu, kwani hawajui, annahu man yuhadidillaha wa rasulahu, kwamba wale ambao wanashindana na Mwenyezi Mungu na mtume wake, fa anna lahu nara jahannam, hao malipo yao ni moto wa jahannam, khalidan fiha, wakai humo daima milele. Wadhalika khizyul adhim, na hiyo ni khizi, hizaya kubwa sana, kwamba hiko ni kudhalilika kukubwa sana watakapokupata yaumul qiyama. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu huwezi kushindana naye, na tumeona katika visa mbalimbali wale watu waliokuwa wametajwa mbele huko, qaumu Adi, qaumu Luti, qaumu Thamud, Firauna na wengineo, hawa wote walikuwa wanashindana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaelewana jamani? Kwa hivyo usishindane na Mwenyezi Mungu wala mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo dhalika alkhizyu alazim, hiyo ni adhabu yenye kudhalilisha kweli kweli. Kuna kisa, kuna staili nyingine, kuna sifa nyingine za baadhi ya makafiri. Hawa wao wakawa na yakini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anateremshiwa aya. Kwa hivyo wakawa na hofu kubwa kwamba zisije aya zikateremshwa kwa ajili ya kuwasuta wao. Tumeelewana eh? Ndio maana inasema iko wapi yahdharu ile? Yahdharu almunafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbihum bima fi qulubihim qul istahzi'u inna Allaha mukhrijun ma tahdharun. Tuitafsiri aya kwanza kwamba yahdharu almunafiqun, wanafiki wanaogopa, yahdharu wanajihadhari kweli kweli, wanahofu, wanaogopa nini? An tunazzala alaihim aya au sura, japokuwa hapa sura haipo, isije ikawateremkia aya Basi tunabiuhum bima fi qulubihim, aya ambayo itawaambia yaliyomo katika nyoyo zao. Sura Subhanallah. Okay. Kwa hivyo wanahofu kwamba isije ikateremka sura tunabiuhum, ambayo itawapa habari wao bima fi qulubihim, yale yaliyo katika nyoyo zao. Mwenyezi Mungu ni alimun bidhati sudur. Kwa hivyo hawa wengi wao wanahofu kwamba isije ikateremka sura ikawapa habari nini wanafikiria katika nyoyo zao. Basi anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul istahzi'u inna Allaha mukhrijun ma tahdharun. Basi waambie hao, istahzi'u, nyiendeleni kufanya mzaha tu, inna Allaha mukhrijun, Mwenyezi Mungu atayatoa, atayadhihirisha, ataweka wazi yale yote ambayo ma tahdharun, yale ambayo mnayaogopa. Tumeelewana? Na tumeona katika visa mbalimbali sura zimeteremshwa kwa ajili ya watu fulani. Kwa mfano surati Lahab, Tabbat yada, tumeelewana eh? Hii imekuja hasa kwa Abu Lahab, na sura nyingine nyingi zimekuja zimeteremshwa kwa ajili ya kuyafedhehesha yale yaliyo katika nyoyo zao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mzaha wao wanaofanya anawaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul istahzi'u, sema nyie endeleeni kutania tu, endeleeni kufanya mzaha, inna Allaha mukhrijun ma tahdharun, Mwenyezi Mungu atakuja kuyatoa hayo, atakuja kureveal yale ambayo mnayaogopa. Tumeona yule kwenye kisa cha Umeru bin Saadi na yule babake wa kumlea Bwana Juladu bin Suwaid, imeteremka aya kwa ajili yake. Nadhani mnakumbuka ule, wayahlifuna billahi ma qalu, wanakula kiapo hawa eti wakusema, walaqad qalu kalimatal kufri, hawa wameshasema maneno ya kufua ya ukafiri, wakafaru baada islamihim, na wameshakufuru baada ya kuwa wao ni Waislamu. Tumeelewana eh? Kwa hivyo kuna aya nyingi sana zimeteremka. Hawa walikuwa wanaziogopa kwamba Mwenyezi Mungu asije akateremsha hili kuja kutufedhehi, na zimeteremka na kwa kweli zimewafedhesha watu hao. Miongoni mwa sifa zao, wala in sa'altahum, utakapouliza kwa nini nyie mnafanya mzaha kwa aya za Mwenyezi Mungu, kwa nini nyie mnamkebehi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini nyie, kwa nini nyie. Wala in sa'altahum, utakapowauliza kwa nini wanafanya mzaha, wanafanya dhihaka kwenye aya za Mwenyezi Mungu, yaquluna, husema innama kunna nakhudhu wa nal'ab, hakika sisi pale tulipokuwa tunasema hayo, pale tulipokuwa tunafanya hayo, kunna nakhudhu, tulikuwa tunasema tu, tena wa nal'ab, na tulikuwa tunacheza tu. Nakhudhu wa nal'ab, tunacheza tena, tulikuwa tunasema tu, hatukuwa na nia mbaya. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, sema kuambia, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, hivyo nyinyi abillahi, hivyo kwa Mwenyezi Mungu, wa ayatihi, na kwa aya zake, wa rasulihi, pamoja na mtume wake, kuntum tastahzi'un, ikawa nyinyi ndio mnafanya mzaha. Aya hii inatufundisha nini? Kwamba haifai kabisa kufanya utani kwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kufanya utani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala kufanya utani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukamfanya Mwenyezi Mungu kama mwanadamu, ukawa unamtania tania, ukamfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni mwanadamu wa kawaida, ukawa unamtania, au kuchezea aya za Mwenyezi Mungu ambapo kama unazichezea vitu vingine vile. Kwa hivyo mambo matatu haya ni marufuku mwanadamu kufanya mzaha navyo. Tumeelewana eh? Pangepatikana mifano lakini muda itoshe. Vipi unamchezea Mwenyezi Mungu, kumfananisha naye, ukajaribu Kama vile unamtania tania, haiwezekani kwa mwanadamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni mtume, lakini vile vile ukamtania tania, ukamchokoa chokoa. Wewe masahaba wa mtume tu, basi wengine wamewachokoza chokoza, wamewatania tania, wamepata adabu masahaba tu. Sasa seuze kuja kumdharau dharau mtume na kumchezea chezea. Tumesomeshwa darasani na mwalimu ambaye kakumbana na mkasa huo. Tuko chuoni Madina, mwalimu anasema, tulikuwa tunasoma somo la hadithi, anasema siku hiyo kaenda zake Maka, akaingia kwenye library fulani. Alipoingia kwenye library akamkuta shekhe. Sasa wote magogo wamekutana hao. Yule shekhe kakamata kitabu fulani anakisoma, anakiangalia library. Waliposalimiana mashekhe kwa mashekhe wale, anamuuliza, unajua mwandishi wa kitabu hiki huyu namjua? Anauliza huyu shekhe wa Madina huyu. Anasema hapana, nimemuona na vitabu vyake vingi nimevisoma. Anaambia basi huyu katunga kitabu cha kumzungumza shekhe mmoja ambaye anasema mimi namjua huyo shekhe. Huyo mtu huyo alotunga kitabu kamshuhudia huyo mtu ambaye wakati wa kufa kwake amepata tabu kweli kweli. Tupaike sawa. Shekhe wa Madina kakutana na shekhe wa Maka, wanakaangalia kitabu. Shekhe wa Maka anamuuliza shekhe wa Madina, huyo alotunga kitabu hiki unamjua? Akamwambia mimi simjui. Akamwambia huyu mimi nimewahi kukutana naye. Shekhe wa Maka anasema akanisimulia kisa cha mtu ambaye alitunga kitabu cha kumnakdi, cha kumtukana Saidina Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Yani mtu kaacha kazi zake katunga kitabu cha kumtukana Abu Huraira tu, kumdhihaki kwamba alikuwa Abu Huraira hakai nyumbani kwake, kila wakati yuko ubavuni kwa Mtume anadoea chakula, Abu Huraira hivi hivi. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo anasema huyo shekhe mimi nimemwona, anasema sasa kamshuhudia huyo mtu alitunga kitabu hicho wakati anakata roho. Wakati anakata roho, kiu kali imemshika kweli kweli, nipeni maji. Huku anasema ya Abu Huraira, basi nisamehe Abu Huraira, kwa kutunga kitabu cha kumfanyia mzaha Sayyidina Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Sasa seuze utokezee wewe upate kumchezea chezea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. La ta'tadhiru, nadhani hii la ta'tadhiru tuanze kesho inshallah, kwa sababu patakuwa na mambo kidogo ya kuzungumza inshallah. Kwa leo na 12 shaingia bado kidogo, tuishi hapa kwa leo, bado dakika 7 12. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.